Wanaenda mbinguni lakini hawana maagano na Mungu. Ukisoma Biblia Isaya pale inasema kwamba waliweka mapatano na kifo na waliweka maagano na kifo, wakaweka mapatano na nini? Na kuzimu. Sio, mnanielewa? Ni mambo iliyo katika siri kubwa sana. Na ndiposa unakuta wale watu waliweka maagano na kuzimu, wakati wanakufa ile mili yao inatumiwaga na shetani, ndio inakujaga kusema yekuta ng'ombe ya choko. Sio, unanielewa? Nilikuwa naingia kwa kupekua mambo ya Mungu. Unaona Musa alipokufa, malaika walikuja na shetani akakuja akitaka ule mwili ubaki kwa shetani, shetani awe akiutumi, awe akijitoaga kama Musa na watu watoe sadaka. Sio kama unanielewa hapo, eh? Eh? Mpambanuzi. Shetani alikuwa anataka mwili wa Musa, unanipata? Ili kukifikia wakati siku ile Musa alikufa, watu wakienda kuimba, kufanya inaitwa nini, makumbusho, ile roho ya Musa ingezungumza na ule mwili wa Musa, shetani angeutumia hata kukuja katika ule mkutano. Mumanye ni Musa. Umepata kitu hapo? Halo? Hiyo ni kitu iko ndani sana. Ninakurudisha sasa kwa kikwetu. Ndio unaona katika ukoo wanasema kama kwa mfano inyomo wenu tuseme wenu mwamachi kwa mfano. Nanipata? Wakati wamefanya inaitwa makumbusho, ili ukoo yote si mnaenda mnachinjiwa ng'ombe na mtaimba, sisi ni waveni mwana. Ile roho ya yule mzee, manake yeye aliweka maagano na kuzimu, ile roho itakuja na hata itazungumza na hata itatumia mtu atakayetabiri mambo ya ile ukoo. Nwanyita hawe, eh? Umeshika wewe na hapo mami, eh? Ah, ah. Bado sasa nakurudisha nyuma, unanipata? Nakurudisha nyuma, kama ukoo wenu ni wa Beni Mwangangi, naiyo wamekutana hiyo ukoo na hiyo ukoo, kuna mganga aliyekuwa pale na alikufa na aka sasa ile roho inarukaga katika ile ukoo, unanipata? Na wakienda kwa maombi, kwa sababu yale madhabahu haijavunjwa, hawajawahi kukataa hii madhabahu ya Beni Mwangangi hatuitaki, tunataka madhabahu ya Yesu. Hawa wanasema ni wa Yesu, lakini bado pande hii katika yale madhabahu bado inazungumu. Na wakienda kwa maombi, vile hii kitu inatesa watu, wakienda kwa maombi, katika maombi yale, ile roho ya ile ukoo itatangulia pale na itatabiri, mkutane ukoo mzima muue ng'ombe, eh? Unafikiri ng'ombe mnalisha nani? Mnalisha yule yule mzee. Unanipata? Na ndiposa unakuta Saa hii wale watu ambao wanafuata sana kuvunjiwa madhabahu bila kufundishwa neno la Mungu, hakuna siku atatoka pale. Kwanza mkienda kuvunja ina revenge, maana hakuna mtu anapiga somo yake.